Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari ule wa kwanza. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Akawaita wanafunzi wake 12 mkato, akawapa amri juu ya pepo wachafu mkato, wawatoe mkato, na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Nukta. Amen.
Amina.
Hapa pana mambo mawili, pana mambo matatu. Jambo la kwanza, pepo wachafu.
Amina.
Jambo la pili, kupoza wagonjwa.
Amina.
Na jambo la tatu, udhaifu wa kila aina.
Amen.
Lakini hatutaongelea kuhusu wagonjwa wala kuhusu udhaifu. Udhaifu ni nini? Hapa Yesu anataja udhaifu wa kila aina. Udhaifu Yesu aliotaja hapa tayari alishataja magonjwa, magonjwa ya aina zote duniani, lakini akasema, akaongeza maneno udhaifu wa kila aina.
Amina.
Sasa udhaifu wa kila aina alioongelea ni udhaifu gani? Tukiangalia vizuri sana, udhaifu ulioongelea Yesu ni uchawi, uganga, ushirikina na wenyeji wa kuzimu.
Amina.
Hawa ni wadhaifu.
Amina.
Ni vitendo vya kidhaifu, ni vitendo visivyoleta maendeleo.
Amina.
Amina.
Ni vitendo vinavyofunga miji na vijiji visikue, visitanuke, visikue, visiwe na maendeleo. Ndio maana Yesu yeye akaita udhaifu. Maana kitu kama hakina maendeleo ni kidhaifu.
Amina.
Hapa alitaja aina zote za magonjwa, lakini mimi sitataja udhaifu. Leo nitasema kuhusu amri juu ya pepo.
Amina.
Akawaita wanafunzi wake 12 na Yuda akiwepo, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe. Nadhani kila binadamu aliyeumbwa na Mungu ana pepo.
Amina.
Wale ambao tu hawana pepo ni wale waliomkimbilia Yesu kikweli kweli, wakazama katika Yesu.
Amina.
Lakini wengine ambao hawana Yesu, wapagani, wanasali tu kikawaida, kinini, wana pepo.
Amina.
Wakati ugomvi ulipokuwa kule mbinguni, Yesu akamshusha Pilato chini, ambaye ndiye shetani mwenyewe na watu wake na wafuasi wake na wakala zake. Walikuja hapa kuvamia kila kitu. Waligawana vyeo, waligawana sehemu, waligawana mazingira, waligawana sehemu mbalimbali.
Amina.
Na wakaweka mapepo ya kuwa ndani ya mwili za watu.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa ilikuwa ni vigumu pepo anapokaa ndani ya mwili wa mtu, ule mtu amjue Mungu, ni vigumu sana.
Amina.
Inabidi Mungu mwenyewe aache kiti cha enzi kule mbinguni hadi hapa duniani. Na wakati alipofika hapa duniani, alichokifanya yeye Mungu alishangaza sana kuanza kupambana na mapepo. Kwa sababu binadamu alikuwa ni vigumu sana kumwamini Mungu, kwa sababu ile pepo iliyoko ndani ya mwili wake haliwezi kumwamini.
Amina.
Unaleta ukaidi, wa Mungu, limemfuruga. Lakini Mungu afanye nini? Aje duniani apambane nayo kama vile aliyopambana nayo kule mbinguni.
Amina.
Lakini Biblia inasema akawapa amri juu ya pepo wachafu. Hawa ni wanafunzi waliotembea na Yesu, wakapewa amri juu ya pepo wawatoe. Kitu sasa hivi leo watu wengi sana wanasema wameokoka mabona gani. Kinachoshangaza kwa watu waliokoka bado hawajafunguliwa, deliverance hawajafanyika.
Amina.
Bali na pepo, wanakaa na pepo, wanakula na pepo.
Amina. Amina.
Ndio maana watu makanisani hawabadiliki. Usije ukazani kwamba mtu anayesali kanisa la Pentekoste ni mtakatifu. Hapana, hajaokoka.
Amina.
Wapo watu wengi sana waliosali makanisa ya Kipentekoste wakati wa mitume, lakini mapepo yaliwasumbua.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Sasa mtu anapoenda kwa Yesu, kitu cha kwanza ni kumfanyia deliverance. Hii deliverance ni kitu kipana sana. Kuna deliverance ya mwili na nafsi na roho.
Amina.
Unamfanyia kwanza deliverance ya mwili, kisha unakuja kumfanyia na deliverance ya nafsi, kisha unakuja kumfanyia na deliverance ya roho.
Amina.
Kwa sababu binadamu ana mwili, ana nafsi, ana roho.
Amina.
Hivi vitu vitatu usipovifanyia deliverance, huyu mtu akafunguka, ukasema tu njioni wanani wanataka kuokoka, ukate shauri, na hawajapita kwenye chekeche, hawajapita kwenye moto wa deliverance, hawa watu wataendelea kusumbuliwa.
Amina.
Ni mapepo,
Amina.
ni wafungwa. Ndio maana unaona wachungaji wengi sana ni wafungwa, kwa sababu ndani ya wachungaji mna aina nyingi ya uchungaji. Mna wale wachungaji waliosomea uchungaji, uchungaji wa karatasi, na mna wale wachungaji waliopewa kwa sababu kaka yake akapata kanisa Marekani au Ulaya yenye pesa, wakaanza kugawana kama kunde, nao ni wachungaji.
Amina.
Mna wale wachungaji waigaji, akaanza kuiga kile kitu kwa sababu wateja wapo wengi sana, wakamfuata, nao ni wachungaji.
Amina.
Mna wale wachungaji ambao waliojazwa Roho Mtakatifu, hawa ndio walioitwa na Bwana,
Amina.
wanafanya kazi katika chini ya Roho Mtakatifu, katika kimvuli cha Roho Mtakatifu.
Amina.
Na ukiwa na pepo utajuaje nina pepo? Pepo wapo wapepo waliookoka, mapepo machafu yaliyookoka, mapepo waliozoea wokovu, waliozoea maombi, wananena na kuaruka, lakini pepo
Amen.
inazama sana anakaribu, lakini kumbe ni pepo.
Amina.
Watu wa namna hii wanatakiwa wafanyiwe deliverance. Amen.
Amina.
Amina.
Hapo
Msikilizaji wa Mamlaka Radio na wewe ambao unatufuatilia pia kwenye YouTube channel ya Mzee wa Yesu, dakika chache kutoka sasa tutakwenda kuungana naye tena Baba Mzee wa Yesu akiendelea kutufundisha lile somo ambalo ameanza nayo katika siku ya leo. Lakini endelea kuelekeza ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia 0743093033, 0743093033, na wakati ukifika tutaupitia pia ujumbe wako.
network.
Amina.
Sasa akawapa amri juu ya pepo. Yesu anataka wafuasi wake wapigane vita dhidi ya nguvu za uovu.
Amina.
Kwa kutoa pepo wachafu na kuponya wagonjwa.
Amina.
Unaonyesha mamlaka katika mapambano ya kiroho kunachukuliwa kuwa ni dhihirisho inayoendelea wa wafalme wa Mungu duniani. Hii ni amri Yesu aliyosema kwa mtu yoyote anayemfuata ni lazima atolewe haya madudu.
Amina.
Sio haya madudu mnayoenda kutoa, mnafukua, mnatafuta mapembe manini. Hapana. Mtu aliyepagawa na roho, roho ikampagawa, akapagawa na hiyo roho ya kishetani ni lazima itolewe. Ndio maana Yesu akawapa amri kwa kutambua kwamba na Yuda na yeye yupo, na Yuda alikuwa na pepo huku tena anaombelea watu, lakini yeye ni pepo, lakini yeye ni shetani.
Amin. Amin.
Na Yesu aliwahi muitaka wewe Yuda shetani.
Amina.
Sasa tufurahie wokovu, asema oh, mimi nasali kanisa la Kipentekosti nimeokoka, oh, niko uko huru. Nani atakwambia uko huru? Wewe haupo huru.
Amen. Amen.
Wewe bado unatakiwa kushughulikiwa
Amen.
tena kwa sio kwa upande wa.
Amen.
Ndio maana tumekuwa na matatizo, mafanikio tu katika makanisa ya Kipentekosti yanazidi kuchaka, yanazidi kuchoka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sisi wenyewe hatujafunguliwa. Lakini tukishafunguliwa tukawekwa huru katika mazingira tuliyo nayo, maisha tuliyo nayo, kwa sababu unaweza ukawa na duka au biashara kubwa, lakini viko chini ya mamlaka ya kipepo.
Amen.
Umepagawa na pepo.
Amen.
Unaweza ukawa na cheo kikubwa, kumbe kile cheo ni kia pepo.
Amen.
Lakini tunachokitaka ni watu wapate kufunguliwa ndani ya makanisa. Unatakiwa kuiti kwa nini yote ndoto mbaya? Jibu linakuja kwamba ndani yako mna pepo.
Amen.
Unapolala ile pepo linakuchukua, linaenda kazi, linaenda kufanyia kazi. Tokeni ndani ya mapepo, kwa sababu ni amri ya Mungu aliwapa amri wanafunzi wake. Na kama wewe ni DPP, kama wewe ni PP, kama wewe ni mtu gani, kazi ambayo Mungu aliyokuitia bado lazima tuitambue, lazima tuitambue Yesu alichokuitia.
Amina.
Mathayo 4:19, Mathayo 4:19 nasema.
Amen. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 4 mstari wake wa 19. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Akawaambia, mkato, nifuateni, mkato, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Nukta. Amen.
Amina.
Wavuvi wa watu. Akawaambia, nifuateni. Hebu tuanze mstari wa 18 mpaka 19. Hebu soma.
Amen. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 4 kuanzia mstari wa 18 hadi 19. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, mkato, aliona ndugu wawili, mkato, Simoni aitwaye Petro, mkato, na Andrea nduguye, nukta, wakitupa jarife baharini, mkato, kwa maana walikuwa wavuvi, nukta. Mstari wa 19, akawaambia, mkato, nifuateni, mkato, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Nukta. Amen.
Amina.
Mtu hawezi kuwa mchungaji, mwinjilisti, misionari, mwandishi, mwalimu, shemasi, mzee wa Kristo au mtu wa kawaida. Lakini kama haujitahidi kuwaleta wengine kwa Kristo, bado hatimizi kazi yake kwa Mungu.
Amina.
Shetani ana wakala wake, binadamu kama sisi.
Amina.
Na sisi tunapomwendea Yesu anatugeuza kuwa wakala wake,
Amina.
kusudi tuinue jina lake lisikike mahali popote.
Amina.
Na kushangaa, wewe ni shemasi, wewe ni mwinjilisti, wewe ni nabii, wewe ni DPP, we sijui una cheo gani kanisani, lakini wajibu wa kanisa bado.
Amina.
Wajibu wa kanisa kwako bado.
Amina.
Kwa nini bado? Kwa sababu hakuna kitu chochote unachokifanya kanisani.
Amina.
Na Yesu alisha kukwambia sema yeye anataka kugeuza kuwa mvuvi wa watu. Na kama yeye anataka kugeuza kuwa mvuvi wa watu, ina maana anataka kugeuza kuwa mpiganaji wake, mshambuliaji wa kubomoa falme zilizoko ndani za watu, falme za shetani. Lakini toka ujiunge na kanisa, Mungu bado hajaona lolote ulilolifanya.
Amina.
Mambo za ajabu ajabu kwa Mungu.